Dhannuka ya akhi, ikoje dhana yako ewe ndugu yangu? Fama dhannuka ya akhi, ikoje dhana yako ewe ndugu yangu? Ma qillati amalika, pamoja na uchache wa amali zako, wa kathrati idhaika, na wingi wa kuudhi kwako, wa ghtiyabika lilmuslimin, na wingi wa kuwasengenya kwako Waislamu. Unafikiria vipi ndugu yangu Muislamu, ikiwa huyu mwanamke pamoja na ibada zake zote anazozifanya wakati wa usiku, anaswali swala za sunna ambazo wewe pengine huswali, unalala kama mayiti, lakini na mchana anafunga funga za sunna, pengine unakula mchana kuliko kuku, Ramadhani hadi Ramadhani, lakini kwa sababu ya kumuudhi jirani wake kupitia ulimi, amali zote hizi si chochote si lolote. Na amali hizi ni kubwa, kwa sababu swala za usiku ndio utukufu wa muumini, na funga hata kama ni ya sunna ina ahadi ya kumweka mbali mtu na shimo la moto wa Jahannam kwa miaka kwa kuenda kama miaka 70, lakini kwa sababu ya ulimi umeharibu amali zake zote hizi, na makazi yake mwanamke huyo yatakuwa ni motoni. Sasa dhana yako ikoje? Jipime ndugu yangu Muislamu, wewe una amali chache na una wingi wa maudhi kwa mjirani zako, kwa Waislamu wenzako, kazi yako kutwa ni kusengenya. Dhana yako ikoje ndugu yangu Muislamu? Walamma saala Abu Musa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na wakati Aba Musa al-Ash'ari alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayul muslimina afdalu, ni yupi katika Waislamu aliyekuwa ni mbora zaidi ya Rasulullah? Qala, akasema Mtume, man, ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu wenzake, min lisanihi, kupitia ulimi wake, hakuwaudhi, hakuwasengenya, hakuwasaliti, hakusababisha wakaingizwa gerezani, hakusababisha wakauliwa, hakusababisha wakanyang'anywa mali zao, hakusababisha wakaibiwa. Yani ulimi wake haukumsababishia shari Muislamu yoyote isipokuwa kheri, lakini wayadihi, na mkono wake ukawa umefanya hivyo. Walam yakul, wala hakusema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Muislamu wa aliye bora ni yule ambaye yusalli laila wa yasumu nahara, kwamba usiku anaswali sala za sunna na mchana anafunga. Watukufu Waislamu, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama ametolea habari kwa kile ambacho athari yake inaendelea juu ya mtu mwingine na haikomi kwake yeye tu. Ndiyo akasema kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kikweli ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika, watapata salama kupitia shari ya ulimi wake na kupitia shari ya mkono wake. Watukufu Waislamu, watu wengi wanadhania kwamba hakika madhambi makubwa ni kulewa, yani kunywa ulevi tu, au kufanya miamala ya riba, au uzinifu, au kutokuswali, au kutokutekeleza swala, au kutokutekeleza zaka, au kutokuenda hija. Watu wengi wanadhani madhambi makubwa yanatembea nyanja hizo tu, au mtu kuua pasina haki. Tunakubaliana kwamba hayo ni madhambi makubwa, na yote haya ni madhambi yenye hatari iwapo mtu hatatubia au hatatekeleza lile lililo la wajibu dhidi yake. Lakini hatari zaidi kuliko yote hayo ni ulimi. Yawezekana mwenzako sawa anakula riba, anafanya miamala ya riba, lakini wewe hufanyi kazi ile, lakini kupitia ulimi tu ukawa wewe ni mtu wa shari zaidi kuliko yeye. Naam, tunakubali kutokutoa zaka kunasababisha kufa kifo cha ukafiri kwa baadhi ya kauli za wanazuoni akiwemo Ibn Abbasi, lakini huenda ikawa huyo asiyetoa zaka ana uafadhali kwenye ubaya wake kuliko wewe ambaye huna uwezo wa kutoa zaka, lakini unautumia ulimi vibaya sana. Kwa hiyo asije akajisifu yoyote miongoni mwetu kwa sababu hafanyi madhambi yale ya dhahiri makubwa kama uzinifu, kula riba, walillahi alhamdu, haachi swala, lakini ulimi wake hawasalimiki Waislamu wenzake, kazi yake ni kuwasengenya tu, fitina kwenda mbele. Huenda huyu akawa ni mbaya zaidi kuliko hata watu hawa, pamoja na kuwa wao sio wema, lakini yeye akawatangulia kwa ubaya. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man yadhman li, atakayenidhaminia mimi, ma baina lahayaihi, kilicho katikati ya taa zake mbili, yani akauhifadhi ulimi wake, wa ma baina rijlaihi, na kilicho katikati ya miguu yake miwili, adhman lahu aljanna, ninamdhamini yeye kuwa atapata pepo. Allahumma ja'alna minhum. Man yadhman li, atakayenidhaminia mimi, ma baina lahayaihi, kilicho katikati ya taa zake mbili, wama baina rijlaihi, na kilicho katikati ya miguu yake miwili, adhman lahu aljanna, ninamdhamini yeye atapata pepo. Watukufu wa Islamu, tunamalizia mukhtasari wa mada yetu hii kuhusiana na hatari ya ulimi, ima madhara ya ulimi. Wakati alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na mke wake Aisha radhiyallahu anha, wadhakarat lahu Aisha Safiyata ihda zawjatihi, na mama Aisha akamtaja mmoja kwa ubaya, mmoja katika wake wa Mtume, yani akamtaja mama Safia kwa utajo mbaya. Na nyinyi nyote ndugu zanguni katika imani mnajua yale yanayotokea kwa wanawake katika wivu juu ya ukiweza. Kwa hiyo akamtaja kwa vibaya Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambiwa na Aisha, hasbuka min Safia, inakutosheleza wewe kuwa ni matukano, huoni wewe unadhalilika kwa Safia kwa sababu yeye yuko hivi na hivi. Ya nini mke mfupi kama yule, watu wote wanakusema hivi hivi hivi, ndio unajua tena wanawake wao wawili uone au zaidi ya hapo. Kwa hiyo mama Aisha akamfuja mama Safia kwanza kupitia ufupi, lakini ilikuwa ni wivu tu, na kubwa akakusudia, ya Rasulullah, mke kama yule mfupi ni wa nini? Kumbe anamuumiza ndani ya nafsi yake kwamba uzuri wake unampendezesha nini na mwanamke yenyewe ni mfupi. Akajaribu kumfujafuja pale, lakini kumbe ni wivu tu, kwa sababu mama yetu Safia alikuwa ni mwanamke mzuri sana kabisa wa sura, na ndiyo ikawa Aisha na mama Hafsa hawakuwa na nafasi na hawakujisikia vizuri kwa sababu ya uzuri wa mwanamke yule. Hata wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama walipokwenda kumwangalia mama Safia baada ya Mtume kurudi safari yake, na akawa karudi na zawadi ya mke yule, kawa na mke yule, walikwenda kumuona. Na hii ndiyo tabia ya wanawake. Ukiongeza mke mwingine huwa wanahamu na kero, wakamuone mke mweza, wakajigeze. Akisha kumuona kama kaona kwamba lo, pale sifaulu, nimekuisha bi fulani, basi hapo mume hana nafasi tena. Sasa na hawa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walipomuona mama Safia kweli ni mfupi, lakini uso wake sio wa kawaida, ni mzuri sana. Waliporudi wakawa wanasema, lo, tushashindwa, hatuna mume tena. Sasa ikafika zamu ya mama Aisha, akaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha, vipi, ushakwenda kumuona mwenzako kumsalimia? Akasema nisharudi. Mtume akamuuliza, je, umemwonaje? Aisha akasema, mimi nimeona kitoto cha Kiyahudi tu kule. Kumbe ni wivu. Sasa wivu huu mama Aisha ulikuwa ukimchukua sana kwa mwanamke huyu, mama yetu huyu Safia binti Huyai, mpaka siku moja rafiki yake Aisha Hafsa akamsengenya huyu kwa kusema kitoto cha Kiyahudi, na Mtume alipokwenda akamkutia analia na akamnyamaza, na baadaye akenda akamkemea sana tendo hili mama Hafsa radhiyallahu anha juu ya kumsengenya mwenzake na kumdhalilisha kwa sababu ya ukabila. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aisha, nyamaza, nyamaza, laqad kulti kalimatan Aisha, Huna jingine la kufanya wewe wala la kusema? Kulti kalimatan, laqad kulti kalimatan, Aisha umesema neno, lau muzijati bimai lbahri lamazajathu, lau lingelichanganywa na maji ya bahari yote, bahari zote, lingeli ya haribu, yakawa yananuka na yakabadilika rangi na pengine yakawa ni damu. Kwa hiyo neno hili pamoja na ukubwa wake na harfu yake mbaya, lau aradna an nukhaffifaha, kama tutakusudia tulipunguze ule ubaya wake na harfu yake kwa bahari zote za dunia, kwa maana la afsadati alaina ma albahari, lingeli tuharibia maji ya bahari. Sasa tunamaliza kwa kusema itakuwaje hali yetu au itakuwaje hali ya mtu ambaye anafanya ufisadi kati ya watu watukufu, anawasema vibaya, watoaji anasema ni mabakhili, watu wakusifiwa anawafuja, au akazidisha au akayaondosha maneno ya watu kuyapeleka kwa watu wengine na akawa anawatukana wengine. Itakuwaje hali ya mtu huyu, ndugu zanguni? Itakapokuwa Mama Aisha anasema Safiyatu kasira, Safia ni mfupi, na neno hili limekuja kama ni neno la kimaumbile kwa wanawake kwa sababu ya wivu. Lakini pamoja na yote hayo, Mtume anamwambia Mama Aisha, ya Aisha, ewe Aisha we, laqad kulti kalimatan, hakika umesema neno, lau muzijati bimai lbahari lamazajatuhu, lau lingelichanganywa na maji yote ya bahari lingeli yaharibu. Taadhima minhu, kwa kulifanya kubwa neno lile la kusengenya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanya kubwa neno lile. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni Waislamu, maswahaba na waliopita baada ya waliokuja baada ya maswahaba walikuwa wanajiwekea mikakati kabisa juu ya kuzihifadhi ndimi zao kutokana na kusema maneno yasiyo ya faida kwa ulimi. Fama baluka bighairihi, wanahisi vipi kwa maneno mengine? Mpaka Ibn Mas'udi, mpaka Abdullah ibn Mas'udi akasema, wallahi, naapa kwa Mungu, ma shay'un ahaqqu bituli sijnin min al-lisani, hakuna kitu kinacho haki ya kutiwa gerezani muda mrefu kuliko ulimi. Kama ingelikuwa ulimi una kichwa na miguu na mikono, basi hakuna kitu kinacho haki ya kuwekwa gerezani muda mrefu kuliko ulimi. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunamalizia vile vile, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, mtu yoyote aliyekuwa naamini kwa Mungu na siku ya mwisho, falyakul khaira, ajilazimishe kusema maneno ya kheri anayohakika kwa neno hili nitapata thawabu, au liyasmut, au kama hana hilo anyamaze kimya. Kwa maana kila utakapokuwa unafanya hamu ya kusengenya, basi nafasi ile lete tasbihi, lete istighfari, utakuwa umepata kheri. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kulingana na muda wetu ulivyo, tutawekana hapa, na tukiwa kwenye kipindi cha kwanza, tukiwa tuko kwenye kipindi cha kwanza na cha pili kuhusiana na swali hili la kuhifadhi ulimi, ambapo watu wengi wataingizwa ndani ya moto wa jahannama kwa wingi kupitia mavuno ya ndimi zao. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala asitujalie sisi tukiwa ni miongoni mwa hao ambao tutaingizwa kwa wingi ndani ya moto wa jahannama kupitia ndimi zetu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.